Nataka nikwambie hivi kwamba lazima kwenye maisha yako ifikie hatua kuna kitu kinachoitwa the courage of keep going, keep moving, keep forward. Nataka nikwambie kwamba unapokuwa unapitia hali yoyote ya kimaisha hapa duniani, kuna wakati unasema siwezi nikavuka hapa nilipoishia, hizo nguvu sina. Kwa mtazamo wako unaona kweli uwezekano hakuna, umepambana vya kutosha na hauwezi ukavuka pale. Lakini ghafla atokee simba au ghafla atokee mnyama hatari au ghafla atokee nyoka, utashangaa unapata nguvu ya kukimbia na nguvu inarudi upya. Sasa swali la kujiuliza ni kweli, je, ulikuwa nguvu zimeisha au ulikuwa umekosa kichocheo kwenye maisha? Nataka nikwambie hivi kwamba inapofikia hatua kwenye mambo ya kimungu au kwenye ishu yoyote ya kutafuta mafanikio, inapofikia hatua umechoka, siwezi nikaendelea, inawezekana unajisemea, unachotakiwa ni kuchukua nguvu ya ziada ikupush, na nguvu hiyo ni ya kuamini kwamba kumbe tatizo ni sehemu ya mafanikio, lakini kumbe Mungu anapokupitisha jaribu anakupima na kukuchonga. Unapokatia tamaa hapo hapo utafia hapo hapo. Nataka nikwambie hivi kwamba kwenye maisha ya mwanadamu kuna safari za aina tatu. Kuna anapoanza safari mambo yanakuwa safi, unatiwa moyo na kila mtu. Safari ya pili ni safari kwenye bonde la uvuli wa mauti. Ni kipindi ambacho unachoka, unakata tamaa, unakatishwa tamaa, na kila mmoja yawezekana ageuke adui kwenye maisha yako na ageuke kukupinga, kukuzuia usifanikiwe. Ni kipindi ambacho watu wengi, kama hauna maono, hautaki kufika mbali na umeshakata tamaa, ni muda ambao unafunga vilago, unaamua kuiacha ndoto yako, kuacha kusudi lako, na muda mwingine kuacha kumtafuta Mungu. Usipoangalia vibaya, unarudi kule kule, unaanza kukimbia kwa waganga au kutafuta nguvu nyingine ili uweze kufanikiwa. Lakini baada ya hapo sasa ndo pale kuna mema ya nchi. Ndio maana huwa wanasema hivi, mtu yeyote anayeweza kuvishinda vikwazo bila kuogopa, huyo ameshakomaa, na maana amepata somo kubwa sana kwenye maisha. Ndio maana huwa tunasema hivi kwamba kwa kila kikwazo chochote kinachokuja kwenye maisha yako, mbele yake au nyuma yake ya kile kikwazo kuna matokeo mazuri usipokata tamaa, usipochoka, usipoumia na usipokubali kubaki pale pale na ukashindwa kupiga hatua. Lazima ifikie hatua kwenye maisha yetu tusikubali kuishia sehemu ambayo hakika tutakufa, tutakata tamaa, tutakuwa wanyonge, tutakuwa wadhaifu na tutakuwa ni watu wa kuja kujuta maisha yetu yote. Nataka niwaambie watu wa Mungu, kumbe kuna uwezekano wa kuyashinda majaribu. Unapopitia changamoto kwenye maisha, usihisi kama ndo mwisho wa maisha yako. Chukulia mfano watu wengi wakubwa, watu maarufu, watu waliofanikiwa wamepitia vipindi vya kukataliwa, vipindi vya kuumizwa, vipindi vya kuonewa, vipindi vya kudhulumiwa, vipindi vya kunyanyaswa, vipindi vya kuteswa, vipindi vya kupata majanga hapa duniani. Chukulia mfano sura ya Yesu Kristo mwenyewe, kabla ya kuja kuwa ni mfalme wa wafalme, amepitia mambo gani? Alianza mwanzo akaanza vizuri, lakini baadaye wakaanza kufuatilia. Kwanza fuatilia tu kipindi tu anazaliwa hivi hadi Herode anataka kumuua. Amekuwa akaanza kuhudumu, watu wakamgeuka, Mafarisayo, wakuhani, wakuu wa makuhani, yaani watu ambao unahisi wangesupport kwa sababu ni kazi ya Mungu, lakini wale wale. Kwa hiyo na wewe kwenye maisha kuna watu ambao unaamini hawa wasingekupinga, hao hao watakupinga, na wenda usianze kuamini, na ukikaa vibaya utaanza kupoteza muda nao, kuanza kuwabembeleza, kuwashawishi, lakini kumbe unajichelewesha. Hao watu hawajaandaliwa kukusupport, bali wameumbika kukupinga ili ujue kusudi lako na uweze kulisimamia na wakuachie nafasi ya kutimiza ndoto yako. Lakini safari ya Yesu ikaendelea hadi kuja kuuawa na mtu yule ambaye alikuwa ni rafiki yake mkuu, Yuda, ambaye alikuwa anashika kikapu, ina maana mhasibu. Kwa hiyo lazima ugundue kwamba kwenye maisha yako lazima usome watu unaoweka karibu, huenda wengine sio watu wazuri. Usipokuwa na macho ya kuwa na hekima ya hali ya juu, utawaleta watu hao hao ndio watakaoharibu maisha yako, kukutesa, kukuroga, kukuumiza na kukutesa na kukuhangaisha. Maisha yako ya hapa duniani yamchukulia mfano wa tafsiri hai ya safari ya maisha ya Yesu. Anza kuishi kwenye maisha, anza kuwa makini na kila kitu ambacho kiliweza kuleta madhara kwa Yesu. Ndio maana anatoa hiyo picha ili atukumbushe kwamba sisi ni wanadamu na ni wepesi sana wa kukata tamaa. Kwa hiyo tusipokuwa na kusudi la Mungu tutaishi maisha yasiyoeleweka hapa duniani. Nataka niwaambie watu wa Mungu kwamba tuna uwezo wa kustawi, kufanikiwa, kuwa watu bora na wa thamani hapa duniani. Usikate tamaa. Naitwa Apostle Johaness John, nakupenda sana sana. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.